Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkur wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadatu wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika kitabu cha Alwafi sharhi ya Al-Arba'in An-Nawawiyya. Al-Arba'in An-Nawawiyya ni katika vitabu ambavyo kwamba vimepata iqbal kubwa sana kwa wanavyuoni katika kuisherehesha, katika kuifanyia khidma na katika kuieneza. Kwa hiyo katika darasa yetu hii ya Alwafi leo tutaondokea katika hadithi ya sita, hadithi yenye anwani inayosema alhalalu walharam, halali na haramu. An Abi Abdillahi, kutoka kwa Abi Abdillahi An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema innal halala bayyin, innal halala bayyin, hakika ya halali bayin, kwa maana ipo wazi. Wa innal harama, na hakika ya haramu bayin, ipo wazi. Halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Wa bainahuma, na baina yake, wa bainahuma, na baina yake, kwa maana baina ya haramu na halali, mushtabihatun, yapo mambo yenye shubha ama yapo mambo yenye kutatiza. La ya'lamuhunna, hawayatambui mambo hayo, kathirun minan nas, watu wengi ama wengi miongoni mwa watu hawayatambui mambo hayo. Famanittaqa shubuhati, basi mtu yoyote mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza, istabraa lidinihi, mtu huyu ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na cheo chake. Waman waqaa fi shubuhati, na mtu yoyote mwenye kujiingiza ama na mtu yoyote aliyeingia katika mambo yenye kutatiza, waqaa fil harami, mtu huyu ameingia katika haramu. Karai, kama mchungaji ama kama mchunga, yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa mpaka usiokuwa wake. Yushiku an yartaa fihi, yushiku inakurubia, an yartaa fihi, kuchunga katika mpaka ambao sio wake. Fihi kwa maana ndani yake, ndani ya huo mpaka ambao sio wake. Ala, tambueni, wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mpaka wake. Sawa. Ala, tambueni, wa inna himallahi, na hakika mpaka wa Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ala, tambueni, wa inna fil jasadi, kwa hakika katika kiwiliwili, mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kitakapotengenea, kwa maana kitakapokuwa kizuri, kitakapokuwa chema, salaha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa umetengenea, kwa maana mwili wote nao utakuwa ni mzuri. Wa idha fasadat, na kitakapoharibika hicho kipande cha nyama, fasadal jasadu kulluhu, mwili wote utakuwa umefisidika, mwili wote utakuwa umeharibika. Ala, tambueni, wahiya alqalbu, na hicho kinyama Kilichokuwepo ndani ya mwili ni alqalbu, ndio moyo. Na ni sahihi kwamba moyo ukitengenea na kiwiliwili kimetengenea. Tunaona mtu mwenye maradhi ya moyo, ukiwa na maradhi ya moyo na mwili upo katika matatizo, na moyo ukisalimika, moyo ukiepukana na matatizo, mambo ya ria, mambo ya hasad, mambo ya chuki, kwa hiyo na ule mwili wote utakuwa swalaha, utakuwa umekuwa mzuri, umependeza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Kisha hapa shekhe akataja takhriji ya hadithi walioipokea katika vitabu vyao na mlango na nambari. Alhadithu rawahu al-Bukhari fi al-Iman babu man istabra lidini wal-buyu' wa rawahu Muslim fi al-buyu'i babu akhdhi al-halali wa tarki ash-shubuhat, wa Abu Dawud fi al-buyu'i babu fi ijtinabi ash-shubuhati, wa Tirmidhi fi al-buyu'i babu tarki ash-shubuhat, wa An-Nasa'i fi al-bay'i babu ijtinabi ash-shubuhat, wa Ibn Majah fi al-fitan babu alwuquf inda ash-shubuhat. Ahmiyatul hadithi, umuhimu wa hadithi. Je, hadithi hii ya innal halala bayyin wa innal harama bayyin ina nafasi gani ama ina umuhimu gani katika Uislamu? Hadha alhadithu, hadithi hii mujma'un ala adhimi mawqi'ihi, ni yenye kukubalika ama ni yenye kufanywa ijma'i ye juu ya utukufu wa nafasi yake. Mawqi hapa kwa maana ya makan, ni yenye kukubalika juu ya utukufu wa nafasi yake, pahala pake. Wa kathratu fawaidihi, na faida zake nyingi. Sawa. Fahuwa, basi hadithi hii ahadul ahadithi allati, ni miongoni ama ni moja ya miongoni mwa hadithi ambazo yaduru alaiha alislam, Uislamu unazungukia juu yake. Qala jamaa, wamesema kundi la wanavyuoni, huwa thuluthau, hadithi hii ndio thuluth ya Uislamu. Waqala Abu Daud, al-Imam Abu Daud yeye anasema rubuhu, hadithi hii ni robo ya Uislamu. Waman an'ama an-nadhara, na mtu yoyote ambaye an'ama an-nadhar, an'ama kwa maana atala alfikrata fihi, alorefusha fikra na mtazamo wake, fihi, katika hii hadithi, na mtu yoyote kwa maana atakayezingatia kwa kina, sawa, fihi, katika hii hadithi, wajadahu, ataipata hadithi hii, ataikuta hadithi hii hawiyan lijamiihi, ni yenye kukusanya jamiu lislam, yani ule Uislamu wote. Kwa sababu gani? Liannahu, kwa sababu hakika hadithi hii mushtamilun ala bayani alhalali walharami walmutashabih. Mushtamil ni yenye kukusanya, ala bayani alhalali walharam, juu ya kubainisha halali na haramu, walmutashabih, na yenye kutatiza. Wama yasluhu alqalb, na yale mambo yanayoutengeneza moyo, wama yufsiduhu, na yanayoharibu moyo. Wa hadha, na jambo hili, yastalzimu, linalazimisha maarifata ahkami sharia, kutambua hukumu mbalimbali za sheria, usuliha wa furuiha, misingi yake na matawi yake. Wa huwa, na hadithi hii, aslun, ndiyo msingi, ndiyo asili, fil akhdhi bilwarai, katika kujichunga katika uchamungu. Wa huwa tarku shubhat, na uchamungu alwarai ni kuacha mambo yenye shubha. Alwara katika lugha ya Kiarabu wanaposema waraa fulan, kwa maana ibtada anil ithmi wa kaffi anil maasi, wa kaffa anil maasi. Sawa, fulani amekuwa na wara kwa maana ibtada, amejiepusha na madhambi, makosa, wakafa anil maasi, na akajizuia kutokana na maasi. Lughatil hadithi, hapa shekhe atataja baadhi ya maneno yaliyotumika katika hadithi yana maana gani, atachambua. Neno bayin maanake ni dhahir, wazi.
Wa huwa, na yalo ilo jambo la wazi, ma ni lile ambalo kwamba nasallahu wa rasulahu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wamelieleza kwa wazi, wametaja andiko, wamelileta andiko. Au ajmaa almuslimuna, ama wamekubaliana. Ajmaa kwa maana ittafaqa almuslimun, wamewafikiana Waislamu, ala tahlilihi biainihi, juu ya kulihalalisha hilo jambo dhati yake, au tahrimihi biaini, au kuliharamisha kwa dhati yake. Kwa maana ile ijma'i, makubaliano ya Waislamu yanazingatiwa. Mushtabihat kwa maana jamu mushtabih. Neno mushtabihati ni wingi wa neno mushtabih. Wa huwa almushkil, neno mushtabih ina maana ya mushkil, jambo lenye kutatiza. Lima fihi, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake, ndani ya hiyo mushkil yenye kutatiza, min adamil wudhuhi, kutokana na kukosekana kuwa wazi, fil hilli, katika uhalali, wal hurma, na uharamu. La ya'lamuhunna, hawayatambui mambo hayo. Maanake nini? Maana yake la ya'lamu hukmuha, hawayatambui hukmu zake. Litanazui ladilla, kwa kule kupingana kuwana na tanazui dalili, kupingana dalili. Fahiya, basi hilo jambo, tushbihu maratan alhalal, wakati fulani katika namna fulani linakuwa linafanana na kitu cha halali. Watushbihu maratan alharam, na wakati fulani nafanana na jambo la haramu. Ittaqa shubuhati, maana yake ibtaada anha, amejiepusha, amekuwa mbali. Wajaala bainahu, na kajalia baina yake yeye, wa baina kulli shubhatin, na baina ya kila jambo la shubha au mushkila, ama lenye kutatiza, wiqaya, kizuizi ama kinga. Istabraa lidinihi, ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na cheo chake. Maana yake talaba albaraa, ametaka kutakasika, au hasala alaiha, au tayari amepata ule utakaso. Sawa. Kwa hii, kwa maana hii alaiha ihe hapa inarudi katika neno albaraa. Sawa, ama amepata tayari ule utakaso, liirdhihi, ikiwa ni cheo chake, minatani, kutokana na aibu, walidinihi, na dini yake, na ikiwa kutakasika huko ni kwa dini yake, minanaqsi, kutokana na mapungufu. Sawa. Wa ashara bidhalika, na ameashiria hilo, ila ma yataallaqu binnasi, katika yale mambo ambayo yanafungamana na watu, wama yataallaqu billahi azza wa jalla, na katika yale mambo ambayo kwamba yanafungamana na Mola. Waqa fi shubuhati, maana yake ijtaraa ala alwuqui fi shubuhati, ijtaraa ala alwuqui fi shubuhati. Ijtaraa ina maana ya tashajjaa, pia ina maana ya jasura, pia ina maana ya aqdama. Kwa hiyo ijtaraa ala alwuqui fi shubuhati, kwa maana tashajjaa ala alwuqui fi shubuhati, amekuwa shujaa juu ya kuingia katika mambo yenye shubha. Ama jasura ala alwuqui fi shubuhat, amekuwa jasiri katika kuingilia yale mambo ya shubha. Ama aqdama ala alwuqui fi shubuhat, ametangulia katika kuingia katika mambo ya shubha. Allati shubha, mambo ambayo ya shubha, ashbahatil halal, yamefanana na jambo la halali, min wajhin, katika namna fulani, wal haramu min wajhin, na haramu katika namna fulani, min wajhin akhar. Alhima kwa maana ya almahmi, na mahmi ni nini? Wa huwa almahdhuru ala ghairi maliki, ni ile sehemu ambayo mahdhur kwa maana ya mamnuu, yenye kuzuiliwa, ama kwa maana ya muharram, sehemu ambayo ni haramu yenye kuzuiliwa, ala ghairi maliki, kwa asiyekuwa mmiliki wake. Ndo maana ya mpaka. Mpaka maana yake sehemu ambayo ni haramu kwa asiyekuwa mmiliki wake, ama mmiliki wake sio haramu katika sehemu hiyo, eneo hilo. Waqila, na pamesemwa, huwa ma yuhmihi alkhalifa au naibu, ni ile sehemu ambayo inayomzuia mmiliki ama naibu wake, min al-ardhi al-mubahati lidawabi al-mujahidina, kutokana na ardhi ambayo kwamba ni halali kwa ajili ya wanyama wa wale wenye kupigana jihadi.
Wayamnau lghairi anhu, na inazuia kwa wengine katika eneo hilo, kutokana na eneo hilo. Yushiku kwa maana yusri'u au yaqrubu. Yusri'u kwa maana haraka, kwa haraka, au yaqrubu kwa maana inakaribia. Yushiku inakurubia, kwa maana inakuwa haraka mno. Sawa. An yartaa fihi, kuchunga ndani yake, manake antaakula minhu, wale wanyama wake wale, antaakula minhu mashiyatuhu, wale wanyama wake kula katika uo mpaka ambao sio wake, watuqimu fihi, na wakakaa hapo wakafanya iqama. Maharimahu kwa maana almaasi, maharim, mambo yale yaliyoharamika katika hadithi. Wa inna himallahi maharimahu, sawa, ni nini? Ni yale almaasi, maasiya allati ambayo kwamba haramahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Mudgha, pande la nyama, maanake qit'atu min allahmi, ni kipande cha nyama. Qadri ma yumdhaghu fil fami, kiasi chake ni kitu ambacho kinaweza kuchakulika, kukitafuna katika kinywa. Sawa, tutasimamia hapa, tutaendelea katika wakati ujao katika kuanzia hapo fiqhul hadith. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.